Dimbani. Dimbani.
Mtu ambaye alimuona kama ni mchezaji tishio kwenye klabu ya Simba ni yeye, kuna namna alimuona yeye.
Alimuona. Lakini kwa Alex Ngereza
Lakini kwa mimi tangu msimu uliopita nilikuwa nasema wazi, Elie Mpanzu sio mchezaji hatari kwenye kikosi cha Simba, ila ni mchezaji machachari kwenye kikosi cha Simba.
Chelsea.
Nakumbuka watu walinilalamikia sana, wakawa wanasema mfano mechi ya Pamba, of course mechi ya Pamba cheza vizuri sana, mechi dhidi ya JKT Tanzania ambayo ichezwa Mbweni kule, wakanitajia hizo mechi, lakini nikawaambia tu kitu kimoja. Ubora wa mchezaji tunatazama kwenye takwimu ama tunautazama kwenye kuwapiga watu chenga? Kuwapiga watu chenga, Elie Mpanzu anaweza kupiga watu wewe hata watano chenga.
Okay.
Lakini mwisho wa siku nini anachokuja kukifanya mwishoni? Yes, tunaheshimu kile ambacho amekifanya ndani ya klabu ya Simba, lakini sio mchezaji ambaye tunapaswa kumpa thamani hiyo ambayo tulimpa hapo mwanzoni, ambao watu walimpa hapo mwanzoni.
Kama nakuelewa vizuri Alex Ngereza kwamba Elie Mpanzu si kama ni mchezaji mbaya, ila sifa anazopewa haziendani.
Hazistahili, haziendani na kile ambacho anakifanya ndani ya uwanja.
Okay.
Nikwambie kitu kimoja. Mpira unachezwa uwanjani, kila mtu anatazama.
Oh yes, kabisa.
Na wewe sasa mwenyewe utaamua utazame mpira kwenye takwimu ama utazame mpira kwenye engo gani.
Yeah.
Ambacho kilisababisha Elie Mpanzu akaonekana ni mchezaji hatari kwenye klabu ya Simba ni kwa sababu Simba haikuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kuonesha udambu udambu kwenye mpira, kwamba atapiga chenga watu wawili watatu, atampiga mtu tobo, atampiga mtu kanzu, atadribble mpira, ataokota watu wawili watatu. Yaani hakuwa na mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo alipopatikana Elie Mpanzu akawa sasa yeye sasa amekuja kuondoa yale maumivu ya wanasimba ya kukosa mtu ambaye anaweza kudalizi watu kuwapiga kanzu na nini. Yeye akawa anafanya hivyo vitu. Kwa vile vikawavutia mashabiki na hapo ndo alijizolea umaarufu mkubwa kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini kiuhalisia ni kwamba ukimweka sasa uwanjani uangalie takwimu zake mwishoni mwa dakika 90 ndo zinaweza zikakushangaza wakati mwingine. Kwenye game kubwa zote za Simba msimu uliopita, game moja tu ndo ambayo amefanya vizuri.
Okay.
Game ya Simba dhidi ya Al Masry. Na alifanya vizuri kwa sababu alifunga bao.
Sawa.
Lakini angalia game ya Simba na Stellenbosch. Wote tulitazama ile mechi kuanzia mechi ya nyumbani, ugenini zote alipotea. Mechi ya dabi alipotea. Na sio tu dabi moja sasa, manake dabi ya kumaliza msimu na dabi ya mwanzoni mwa msimu huu pia. Kama unakumbuka mechi dhidi ya Azam FC alipotea. Mechi mbili dhidi ya Singida ambayo ilichezwa back to back. Mechi moja kwenye ligi ilichezwa KMC Complex na mechi ya FA ambayo ilichezwa ilikuwa ni nani
Ambayo ile dhidi ya Singida Black Stars eh?
Mechi ya FA dhidi ya Singida Black Stars. Zile mechi mbili zote hakuna hata mechi moja ambayo alifanya vizuri. Game ya finali dhidi ya RS Berkane.